Nishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Hiyo salamu ya muhimu sana. Well, leo tunaomba ndugu waandishi wa habari wa Tanzania kwa pamoja, tuna jambo la kuifikishia jamii yetu, lakini tuna jambo la kuifikishia Afrika Mashariki, Tanzania na dunia nzima. Mimi naamini vyombo hivi vinatazamwa na watu wengi sana. Ndio maana tunapokuwa na jambo kubwa la kufikishia watu tunawaita ninyi ili tuweze kufikisha huo ujumbe kwa watu kirahisi zaidi. Ninashukuru sana kwa mwitikio wenu. Nipende kusema tu tarehe 5 mwezi wa 10 tuna jambo la kihistoria. Na ndio maana uliona hapo nyuma kama siku mbili tumeposti ukoo wa maajabu. Maajabu yenyewe tunaenda kuyashuhudia tarehe 5 mwezi wa 10. Ni nini? Ndio maana tumewaita leo hapa ili Watanzania wote kwa pamoja tuweze kutambua kwamba ni nini kinaenda kutokea na ni nini ambacho kinatokana na huo ukoo wa maajabu. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2017 lilianzishwa jukwaa moja linaitwa Cheka Tu, ambalo ni jukwaa la ucheshi wima. Vijana hukutana na kuonesha vipaji vyao kwa Watanzania na dunia nzima. Na hili jukwaa kuanzishwa kwake mpaka hapa lilipofikia, mengi yamekuwa ni historia ya kuhadithiwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba limeweza kudefine au kutoa njia kubwa sana kwa ucheshi wima, yani stand up comedy kwa Tanzania. Miaka 7 baadaye inatukutanisha leo kusherehekea na kumshukuru Mungu kwa uwepo wa jukwaa hili ndani ya miaka 7 ambayo tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo tarehe 5 mwezi wa 10 ni siku ambayo kimsingi tutakuwa tunasherehekea au tunafurahia au tunaadhimisha miaka 7 ya jukwaa la Stand Up Comedy Tanzania, ambalo jukwaa hili wengi mmelitambua kwa jina la Cheka Tu. Cheka Tu si kukuza tu stand up comedy, imekuza na wachekeshaji ambao wachekeshaji hawa wamekuwa ni wachekeshaji pendwa kwetu sisi wa Tanzania na watu wengine nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni vyema sana sisi tukafurahia na kusherekea hii siku muhimu sana ambayo kitaifa imetumika kama sehemu moja, platform moja ya kutoa ajira kwa vijana wengi sana. Ukitaka kuhesabu kwa namba, ni vijana wengi sana kupitia Cheka Tu wameweza kuamini, lakini pia kutambua kwamba comedy ni ajira rasmi. Na kwa urasimishaji huo, majukwaa mengine mengi sana yametokea baada ya Cheka Tu kuwepo. Hivyo ni furaha yetu kusema kwamba tuna nafasi kubwa sana ya kufurahia hii fursa ambayo imetengenezwa na vijana wa Kitanzania na ikapokelewa na vijana wa Kitanzania na inaendelea kukua mikononi mwa vijana wa Kitanzania. Hivyo tunaamini kupitia Watanzania wenzetu tunaenda kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni miaka 7 ukihesabu kwa muda ambao jukwaa hili limeanzishwa mpaka sasa, lakini sisi tunahesabu ni kama siku 7 tu. Yaani kwanza ndo tumeanza. Jukwaa kwanza ndo kutoka kwenye urasimishaji wa uchekeshaji kuwa biashara, kuwa ajira na kusaidia vijana wa Kitanzania. Hivi sasa hivi ndo tunajihisi kama tuna siku 7 tu za kuanza kusukuma ili gurudumu na kuamini kwamba tutaweza kushika na kugusa vijana wengi zaidi. Sasa kwa nini ukoo wa maajabu? Kwa nini kubwa kuliko? Unajua bwana, tumefanya stand up comedy kwa miaka hiyo 7. Miaka mingi hapa katikati tumekuwa tunakutana na changamoto ya watu kulalamika kwamba tunajaa sana kumbini, kumbi ambazo mnazitumia tunakuwa wengi, tunajaa, tunakosa nafasi. Kuna wengine hata kununua tiketi na kukosa nafasi. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto chanya ambayo inaonyesha kwamba jukwaa limekuwa, lakini ni jambo ambalo linakwaza watu. Tumeona sasa kuelekea kwenye hili jambo kubwa, hatuwezi kuendelea kuwakwaza watu au kuwaweka watu kwenye boksi ambalo hawatoshi. Tumeamua kufanya jukwaa la ucheshi Tanzania kwa mara ya kwanza lifanyike katika open grounds, yaani lifanyike nje, na maanisha leaders. Tumezoea matamasha ya mziki na matamasha mengine tukiyaona yanafanyika kwenye Kwenye open grounds. Lakini kwa comedy naamini kama nitakuwa sijikosei mwenyewe, hili ndio jukwaa la kwanza kuthubutu, lakini pia jukwaa la kwanza kufungua njia hiyo ya kuonesha kwamba sasa tumekuwa, ni wakati sasa wa kufikia watu wengi, ni wakati sasa wa kuruhusu watu wengi wakaenjoy show zetu live. Unajua watu wengi sana wamekuwa wanakosa show zetu baada ya kujua kwamba anaweza akaja na akakosa seat. Kwa anaona ni bora apumzike tu baada ya kuwa anajua kwamba atakosa tiketi. Lakini nipende kutoa taarifa hii kwa Watanzania wote kwamba sasa kubwa kuliko tutaenda kuifanyia ndani ya Leaders Club tarehe 5 mwezi wa 10. Kama nilivyowaambia, sisi kama jukwaa tunaona ndo kwanza tumeanza. Tuna miaka 7 lakini tunajiona kama tuna watu, yani kama ndio tuna siku 7. Kwa nini? Kwa sababu ndio tuna energy kubwa, ndio kwanza tunaamini ndio wachekeshaji wapya ni wengi, tunaamini wachekeshaji waliopata nafasi bado wana kiu sana kuwafikia Watanzania. Kwa hiyo tunapoenda Leaders Club tarehe 5, tuna target au tunatarajia kuwa na watu 10,000 wakiwa wamekaa kusikiliza vijana wa Kitanzania wakionesha vipaji vyao kwa njia ya ucheshi. Hawa watu 10,000, nadhani watu 10,000 hawajashtua, eh?
Ndio maana napiga makofi yangu.
Ndio maana napiga makofi haya. Yaani hiyo ina make sense.
Yaani hiyo nayo imenishangaza.
Hiyo ina make sense, eh. Watu 10,000. Kwa nini tunataka watu 10,000? Kwa nini tunatarajia watu 10,000? Ni kwa sababu ya ukubwa na nguvu ambayo comedy industry sasa hivi inayo. Ukiongelea industry ambayo ina nguvu sana sasa hivi, comedy ukiitoa utakuwa unaikosea sana. Comedy sasa ina nguvu sana na stand up comedy imeshika hatamu hasa kwa Tanzania na mataifa mengine, lakini sasa si rahisi sana kuona nguvu yake kama tutaendelea kuwafungia ndani. Nataka tuone Tanzania au tudhihirishe kwa umma kwamba hii nguvu tunayoiona kwenye comedy ni ya halisi na inawezekana. Kwa hiyo watu 10,000 tarehe 5 ndani ya Leaders Club, sisi kama Cheka 2 au Cheka Plus tukishirikiana na Clouds Media Group tunahakikisha Watanzania 10,000 watakuja tarehe 5 Leaders Club kwa ajili ya kucheka tu. Na hili ni jambo ambalo kwangu mimi naona ni dream come true, lakini pia ni ndoto ambayo inafungua ndoto nyingine. Kwa mchekeshaji ambaye atapata nafasi ya kuperform kwa watu 10,000, naamini itakuwa ni historia kwake imeandikwa na ni historia kwa Tanzania na tasnia nzima kwamba kweli comedy imefikia hatua ambayo inaweza sasa ikauzika nje. Kwa kusema hayo, nipende pia kushukuru Clouds Media Group kwa sababu unajua kwa nguvu tuliyokuwa nayo na influence ambayo comedy imeipata imechangiwa na media nyingi sana, lakini mojawapo ni Clouds Media Group ambayo wametushika mkono tangu na hata sasa tunapoenda kutimiza miaka 7. Tunaamini Clouds amekuwa pamoja na sisi, ametufungulia dunia sehemu nyingi sana, na moja ya sehemu ametufungulia dunia ni kwenye majukwaa makubwa kama haya, kwenda kuwadhihirishia Watanzania kwamba comedy imefika hatua nzuri. Kwa nipende kusema tuipigie Clouds Media Group makofi kwa kuamini katika hatua hii, kwa kuamini katika ndoto hii, na kwa kuamua kuwa pamoja na sisi na kuhakikisha Watanzania wanapata taarifa hii, lakini pia wanapata kuamini kwa sababu imani ya Clouds kwenye entertainment industry inasababisha Watanzania wengine wote kuamini chochote ambacho kitashirikiana na Clouds kwenye swala la entertainment. Kwa Clouds Media Group tunaamini kupitia nyie, tunaamini kupitia media zote ambazo zimekuja hapa, Watanzania 10,000 ndani ya Leaders Club tarehe 5 tunaenda kuandika historia ambayo ni kubwa kuliko ambayo haijawahi kutokea, niseme katika nchi yetu, lakini katika East Africa, Afrika Mashariki na Kati, kwa jukwaa la comedy kwenda kufanya tukio kubwa kama hili. Kwa niseme habari kubwa hapa ni Watanzania 10,000. Na hapa headline sasa, najua kuna headline zenu, naomba niwape hii mtaondoka nayo. Kuna headline zenu zile, lakini kuna hii hapa pia. Watanzania 10,000 kukutana Leaders Club kwa ajili ya kucheka tu tarehe 5 mwezi wa 10. I think that's best.
Yes, kabisa.
Ndio eh? Yes. Tukiwa na headline hiyo itakuwa imetisha sana.